Ningependa sana Wazanzibari turejeshe hadhi na malezi ya Kizanzibari, hasa kwa kutumia misingi hii ya Kiislamu ambayo kwa kweli maadili yake yote yameelezwa katika vitabu hivyo. Viko vitabu maalum vya malezi, mashekhe wetu, walimu wetu mnafahamu, lakini ziko hadithi mbalimbali ambazo zinatuelekeza huko. Nitumie nafasi hii kuwaomba sana watukufu wa Islamu na wananchi kwa ujumla, vijana wetu hawa ambao wanaendelea kukua katika makuzi ya Kiislamu na makuzi mema, maana wengine si Waislamu wako, lakini pia wanaendelea kukua katika makuzi mema. Tuendelee kuwatunza sana na tuendelee wazazi kutimiza majukumu yetu. Tuwasomeshe vijana wetu wakuwe wakiujua Uislamu, wakuwe wakiijua dini yao. Na hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yule mtu ambaye anafanya ibada anayoijua malipo yake yatakuwa mazuri zaidi. Na tuna wajibu wa kupunguza mambo mengine tukajielekeza katika dini yetu na tukajielekeza katika ibada, hasa tukiamini kwamba maisha ya hapa ni maisha mafupi sana.